Jamaa anaonekana amejipanga sana. Tutaweza kuelewa.
Unawafunga watu wangu? Ya Allah! Masailo, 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 umeisambaratisha kasri yangu na kuwafungia vijakazi wangu. Masailo, sikubali. Nasafiri na kwenda Masri, Yemen na kwenda Saudi Arabia na falme za Kiarabu. Nikirudi.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Asalamu alaikum mtarajiwa wangu.
Wa alaikum salam Siti. Naona umekuja kujumuika na mimi. Siti, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru kwa sababu naamini vita peke yangu nisingeweza. Lakini kwa jitihada zako leo naibuka kileleni na kuwa mshindi. Naenda kuona tabasamu lako nikiwa na amani tele. Sijui niseme nini, lakini huu ndio muda wetu wa kufurahi, kufurahia mapenzi yetu pia. Muda mrefu tulikuwa kifungoni, lakini sasa tumefunguka. Familia yako ambayo ilikuwa ikitupinga kwa kila hatua tulikuwa tukitaka kuipiga, na mimi sasa hivi naitumikia adhabu ya Mungu.
Mtarajiwa wangu Masailo, kikweli naona tabasamu lako zuri na kuona una furaha, ila kikubwa ni kushukuru kwa sababu umepambana kwa ajili yangu, umepigana kwa ajili yangu, umefanya yote hayo kwa ajili yangu. Nashukuru sana Masailo.
Kama nisipofanya kwako nitafanya kwa nani Siti? Kwako lazima nifanye. Na rasmi nakwenda kulifuta jina la Shamira kwa sababu jina hilo kutoka nalo kule kwenu ujinini. Sasa hivi nitakuita Siti muda wote kwa sababu ndio jina ambalo lilitambulisha kwangu. Sarwat, karibu.
Anko, na mazungumzo na wewe.
Unataka kuniambia nini?
Naomba nitesist utupishe.
Ngoja mimi niwaache.
Sawa. Unataka kuniambia nini?
Anko, nataka unijibu maswali yangu.
Sarwat. Anko, unataka kuniuliza nini?
Kuna watu hawa watatu. Wa kwanza ni Shamira ambaye wewe unamwita Siti. Wa pili ni Mona Lisa.
Wewe unamuita Mona, na watatu ni mama yangu anaitwa Zulea, wewe unamuita mama yake Sarwat. Nataka nijue yupi unayompenda kati ya hao.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari.
Kiukweli najivunia sana, yaani najivunia kuwa na mwanamke kama wewe, mwanamke jasiri, una moyo mgumu, umeweza kushirikiana na yule kijana Masailo mpaka kuishinda hii vita. Hakika nimefurahi sana, yaani nimefurahi kiukweli.
Hata mimi pia nafurahi. Lakini kikubwa sana namshukuru Mungu kwa sababu ndiye aliyetushindia, wala hatukuweza kwa akili zetu. Tulipomwomba Mungu naye alijibu akatusaidia, kwa sababu aliona ni watu ambao hatuna hatia, na ndio maana ametusaidia. Pia nilikuwa na uwezo wa kuwaacha kwa sababu sio ndugu zangu mimi wale, lakini ni utu tu ndio umenifanya mimi nikawasaidia na kile kifo cha dada yako, wala hakuna kingine ambacho mimi kilinifanya nikaingia katika ile vita.
Hakika nafurahi sana kwa sababu naamini hata dada yangu Stella huko aliko roho yake itapumzika kwa amani. Itapumzika kwa amani kwa sababu wale watu waliosababisha kifo chake nao wameshindwa kwa uwezo wa Mungu.
Sarwat, mbona umeniuliza maswali magumu sana na ni maswali ambayo hayaendani kabisa na umri wako? Ni kutazama kustahili kabisa kuniuliza maswali ya kwangu. Kwa nini umesukumwa kuniuliza hivyo?
Anko, nipo serious, nataka kujua.
Unajua Sarwat, wewe ni mtoto mdogo sana na si busara kushirikisha vitu vizito na vikubwa kama hivyo. Ni sahihi sawa, unataka kujua ni sehemu gani sahihi kwangu, lakini bado mapema sana. Siku moja nitakwambia anko wangu.
Na mimi nataka kujua hiyo sahi sehemu yako.
Anyway, sawa, ngoja nikwambie. Kama ulivyoniambia, kuna Shamira ambaye mimi napenda kumuita Siti kwa sababu ndio jina nalofahamu. Lakini pia kuna Mona Lisa, mimi napenda kumuita Mona hivyo hivyo. Wa mwisho ni mama yako Zulea. Katika wote hawa watatu, mimi kusema ukweli, moyo wangu wa dhati kabisa umetokea sana kumwamini na kumpenda. Sorry uncle. Hello? Ametoweka? Nisikilize. Nini kimetokea? Niambie. Imekuwaje ametoweka na usijue alipoelekea wapi? Okay, nakuja. Nakuja sasa hivi.
Yametokea nini anko?
Kuna kitu kimetokea kiko sawa, nimepokea simu mbaya kidogo.
Anko, unanificha kitu?
Usijali uncle. Hakuna kitu kinachokuficha. Hebu twende. Sasa imekuwaje kuwaje? Atakuwa ameelekea wapi? Kwa sababu mpaka sasa hivi najaribu kujiuliza kama nilimwacha hapa na alisema hataondoka. Ameenda wapi? Ameenda wapi mamake Sarwat? Ina maana huna hata sehemu ya kuhusu kwamba kuna sehemu ameenda.
Una hata sehemu ya kuhisi, Richi?
Nilitoka kidogo. Nilienda kwenye mizunguko yangu. Ila nilivyorudi yule binti sikumkuta. Na nilisikia majirani wanasema kuna kijana alikuja hapa kumchukua akaondoka naye. So sijajua hata wameelekea wapi.
Hebu nikuulize kitu kimoja, Richi. Huyo kijana alikuja kumchukua, hao waliokupa taarifa kwamba alikuja kijana akamchukua, hawakuambia kijana ni wa aina gani, au labda ni rafiki yako ambaye alishawahi kufika hapa, labda anamfahamu kwa namna moja ama nyingine? Hawakuambia hiyo swala?
Hapana, sio rafiki yangu. Na hata wale majirani wanasema ni mtu ambaye hawajawahi kumuona kabisa.
Nini tufanye?
Labda tupite mtaani kumuulizia. Tumtafute.
Richi, mimi nikwambie kitu kimoja. Hatuwezi kumtafuta kienyeji hivi kama unavyofikiria. Hatuwezi kuzunguka mitaani kumtafuta kama unavyofikiria. Hebu subiri. Hebu nipe muda, nitakwambia nini tufanye. Niache kidogo.
Okay.
Kiukweli itafurahi sana roho yake.
Usijali mume wangu. Unajua katika hii dunia inatakiwa tuishi kwa kusaidizana na tuishi kwa upendo, kwa sababu ukishakuwa na upendo lazima utamuonea huruma mtu mwingine ambaye utaona anapitia magumu. Lazima utaingia ile huruma ile ya kutaka kumsaidia. Kwa hiyo sio mimi, pia ni Mungu tu ambaye amenipa hiyo roho. Na ninamuomba nisije nikabadilika. Niendelee kuwa hivi hivi.
Na ndio maana nafurahi sana, nimepata chuma. Yaani nimepata mwamba. Unajua wewe mpenzi wangu ni mwanamke mwenye roho ngumu sana. Na kingine unajua kupambana na wale majini ni kazi moja kubwa sana. Kwa sababu umepambana na viumbe ambavyo hata kuonekana kwa macho waga ni kazi ngumu sana. Yaani imeonyesha ugumu.
Pale tulipohifadhi mamake na Sarwat hayupo, ametoweka na hatujui ameelekea wapi.
Masailo, kuna shida nyingine hapa.
Nia sisi tumewaza mpaka tumefika mwisho. Tunashindwa kuelewa kabisa kwamba mama Sarwat ameenda wapi kwa sasa hivi. Yuko wapi na anafanya nini? Japo kuna muda tunakuwa tunafikiria huenda labda alitoka kumtafuta mwanae alivyokuwa anakuja huku, labda Sarwat kumuaga, lakini jana tu mimi nimetuma ujumbe kwa Rich. Ulipokelewa vizuri na nilijibiwa kwamba yuko sawa, na nilimwahidi huenda kama si leo kesho nilikuwa nakwenda kukutana naye. Sasa hili tukio linanichanganya sana.
Masailo, unajua hata mimi naumiza kichwa, nashindwa kuelewa imekuwa kuwaje hii. Yaani katika akili ya kawaida tu sielewi. Na ukizungumza kwamba eti tutulie tu, pengine labda ni mtu mzima kuna mambo yake anafanya, tunaweza tukakaa halafu kumbe yuko kwenye matatizo, ukakuta huko anapitia mambo makubwa, mambo magumu. Inatakiwa tu tujitahidi tujue yuko katika hali gani na anapitia nini kwa wakati huo.
Mimi nafikiri tujipe muda. Siti, itabidi Tukipata muda mzuri twende kule alipokuwa anakaa mwanzo. Inawezekana ikawa ameenda kule nyumbani kwake. Mimi nahisi hivyo. Au nyinyi mnaonaje?
Masailo, sio wazo baya hili, ni wazo zuri. Ila kama ulivyosema, tujipe muda. Tujipe muda wa kufikiri. Ni sawa tunaweza tukaenda, lakini niwaombe kitu kimoja. Sitaki Sarwat ajue kitu chochote kuhusiana na mama yake, kwa sababu kumbukeni yule ni mtoto mdogo. Tunaweza tukamvuruga, tukamchanganya. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo tuweni makini kwenye hili. Tutakaposhindwa na kushindwa tena, ndio tutakaa tena kikao na yeye mwenyewe akiwepo. Najua tutamwambia, lakini sasa hivi nawaomba tukaeni kimya kwanza, kwa sababu hili jambo ni zito. Nadhani mnanielewa vizuri.
Sawa Sawa.
Sawa kabisa.
Sawa.
Anko, naomba uje tuongee.
Eh?
Naomba uje tuongee hapa.
Ndio.
Anko, ulikuwa unaongea nini na kina anti?
Sisi tulikuwa tunajaribu kuzungumza. Unajua Nia anataka kuolewa na yule mchumba wake ambao sasa hivi anaishi. Yule unajua hakumuoa. Kwa hiyo pale tulikuwa tumekaa tunajaribu kuongea kuhusiana na swala zima la ndoa yake itakavyokuwa na nini, kwa sababu sisi tayari tumeshakuwa watu wake wa karibu kwa sasa hivi.
Usiniogopee, mimi naelewa kila kitu anko. Mlikuwa mnaongea kuhusu mamangu, si ndio?
Wewe umejuaje yote haya? Sarwat, ni kweli kabisa tulikuwa tunamzungumzia mama yako. Isipokuwa tulikuwa tumepanga tusikwambie na wala usijue lolote kwa sasa hivi. Ila ni kweli mama yako hayupo na hatujui yuko wapi.
Najua mjapata majibu kamili. Sasa nataka unipeleke mimi nilipomwacha mama.
Sawa, tutaenda wote. Nitakupeleka. Lakini pia naomba usinielewe vibaya. Unajua uncle ni mtoto mdogo, sio vizuri kukubebesha vitu vikubwa na vizito. Kwa hiyo hatukuwa na nia mbaya sisi.
Sasa hivi kuna kitu nataka nikifanye.
Basi sawa, hamna shida.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari,
Sasa ni nani atakuwa amemteka mamake na Sarwat na kwa lengo gani? Maana haiwezekani mtu akatekwa tu ghafla hivi. Au maana nyewe wanawake naye mnakuwaga hamueleweki, isije ikawa akapata kimada.
Sidhani. Unajua hata sisi tunaumiza kichwa. Yaani tunawaza huyo mtu amewezawezaje? Eh? Na amejuaje? Amejuaje kama Mama Sarwat yuko pale? Kwa sababu tulipompeleka pale hakuna mtu ambaye alikuwa anajua. Tulikuwa tunajua sisi peke yetu. Sasa ninajiuliza, yani ametoka wapi na amejuaje?
Sit babe. Unajua tumehangaika sana kumtafuta, tumefikiria sana ni wapi atakuwepo yupo mama yake Sarwat. Lakini majibu kamili hatuna. Na mimi nimefika mpaka kwa jamaa kule. Yeye pia hana majibu kamili. Ni kwamba anasema kuna kijana amekuja kumchukua, lakini hajui kijana ameelekea na mama yake Sarwat. Sasa najiuliza, sijui anatufanya nini. Sijui hata tufanye kitu gani. Kwa sababu mpaka sasa hivi inakatika siku sasa. Kibaya zaidi hana mawasiliano. Sijui itakuwaje.
Nimewaza kitu. Hivi unaonaje tukafuatilia tena? Naomba twende mpaka kwa yule kijana. Yaani kama inawezekana nimsome kwa kutumia macho yangu. Naweza nikagundua kitu hapo.
Sarah pia amenipa hilo wazo. Ananiambia anaomba twende wote na kwa kijana ile sehemu ambayo tulipomwacha mamake. Alisema tumpeleke twende wote.
Sijui alikuwa na wazo gani, lakini kwa sababu na wewe pia umefikiria hivyo, tumchukue tuende naye pamoja. Unaonaje?
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.